Hawa nangu. Ile gari sio la makazi. Au kutakuwepo polisi? Kutakuwa polisi eh.
Hapa Nadhani. Tamwete bitambala.
Ndugu mtazamaji wa Shabani TV Online, mimi ni Sila Nyegros, niko kwenye mic hapa, Roni baba wa kamera ndio mwanzilishi wa kutengeneza kamera upande za zile, hata kama ni mweusi, yeye ndo fundi mkubwa, hakuna mwingine kama yeye. Anakuletea matangazo, anakuletea mtandao mzuri, anakuwekea vizuri uweze kuona mechi zetu kwa uhakika kabisa. Leo ni dabi, watani wa jaji ni Abeille, AB3 ABEILLE na S2 Sport. Ni majirani ambao wanapakana tu mipaka kwa sababu ni village ambazo ziko sehemu moja. Nikwambie kwamba leo ni mechi ya kibabe, mechi ya ushindi, mechi ambayo ni kila mtu anatafuta pointi na ni mechi ambazo wanakwenda kuvunja rekodi, kila mmoja anatafuta rekodi na mwenzie. Kwa nikukaribishe tuweze kuangalia mechi hii. Bado tunasubiri dakika moja iweze kuenea ili saa time iweze kwenda kwenye mpangilio mzuri kabisa. Hii ni Upendo Cup, ni Save Stadium. Hii ni Shabani TV Online, tunakuletea matangazo moja kwa moja. Amekwenda kuanza kipenga moja kwa moja ili tuende kuangalia mshindi nani katika dakika 90 za maangamizi. Mpira umeanza kabisa, AB3 ABEILLE. Leo niko na wewe bega tu bega. Ya Mungu ametoa pesi kule kwa Claude. Amegusa mpira kabisa kwa mara ya kwanza. Claude amekwenda kucheza na Silvestre, mali imekwenda vizuri kabisa, kwenda kumpatia Amani. Mali imekwenda vizuri, mpira uko kwa Silvestre, jaribu kuteka kule katikati, lakini imekwenda ndivyo sivyo. Mali imekwenda kabisa kwa namba 22 mkongoni Andre, amekwenda kumkata vizuri, amechanganisha nyaya. Andre amesomoka vizuri, tuangalie kwa kule matokeo. Hatari kabisa. Andre ajaribu kutoa pesa, lakini Claude amewahi kuingilia swala lile kati, ameona si vema kuongoza, lakini imekuwa offside tayari, imekwenda kutengwa offside. Ni mechi ya ushindi, mechi ya ubabe. Sio offside, kona. Sio offside, ni kona. Ni kona ya kwanza ya mchezo, faida ya SD Sports kwenda kupata kona hiyo ya kwanza kabisa, na huko ni namba 16 Martin, nimemwona yupo nyuma ya Kabumbu kwenda kuipiga kona ile. Tuangalie matokeo kwaje. Kipenga kinapulizwa, jaribu kupiga kichwa nani wa kumalizia, lakini ndivyo sivyo, mipangilio imekwenda tofauti, lakini bado mali wanayo. Referee amekwenda kuweka gunzo kwenda kuzuia pale kabisa, lakini mali bado S2 wanayo mali kwenda kwa Shukuru, jaribu kutafuta kule kwa ndivyo sivyo, bado mali ipo kwao kabisa, wanaomiliki mpira, piga kichwa ndani ya mpe, ndivyo sivyo kabisa. Disconnect, anaitwa Disconnect mwenyewe, lakini mali imekwenda ku disconnect kweli kweli. Silvestre na Kabumbu Abeille Jaribu kucheka vizuri lakini amekubali matokeo. Soma mbele kule mali. Imekwenda kwa Ntambala, imerudi tena mali. Bya Mungu. Lakini amekosa ndivyo sivyo. Mali imekwenda kunyakuliwa kabisa. SD unakwenda kuwa na mali. Kuna mkono umepanda lakini ndivyo sivyo, mwamuzi hajamua kitu. Amewahi kweli lakini yuko vizuri Gosbert Nicholas kwenda kuzuia, sio Deza ambaye tumezoea kukua kwenye lango. Nicholas amekwenda kucheza na Silvestre. Bado kabumbu anayo Silvestre. Kuna vizuri kabisa, amekwenda kutafuta Amani. Amani bado ana kabumbu, umiliki wa mpira anao kabisa vizuri. Amerudisha pale kwa Byamungu. Byamungu amecheza vizuri kabisa pale, ni 1-2. Ni nafikiri mafunzo amekuwa vizuri. Hatari kule. Na kwa matokeo yamepigwa ndivyo sivyo. Kwenda nje. Wena mashabiki wa Abe wangekuwa wameshaanza kuinuka na kuona matumaini, lakini imekuwa ndivyo sivyo. Kama pumzi hamna, umekwenda nje, ametarajia kupiga lakini imekuwa tofauti sana na fikra. Ina maana mguu na akili imekuwa tofauti. Amedai kwamba kwenye kabumbu hakuna pumzi. Pumzi imekwenda kuchoka kabisa, imekuwa ndogo. Yupo hapa wakiwasiliana na mwamuzi wakati aliyekwenda kukabidhiwa kadi za kuweza kucontrol vizuri mchezo. Amekwenda kupanga Martin. Amekwenda kucheza na Monga. Mali imesukuma kule kutafuta Monga. Kale mpira umekuwa mrefu sana. Ni mali ya kurusha Claude. Kwenda kurusha Claude. Nani ampe? Palikuwa na uchelewa mkubwa sana. Alicheza vizuri kabisa Silvestre, lakini hakuna mtu wa kumalizia. Amepewa Silvestre mpangilio wa mpira. 18 mgongoni, maliko vizuri Amani. Jaribu kutafuta nani kule Amani. Kabumbu imekwenda kumkosa, ameshinda kuzuia. Sijui kama mafunzo imekuwa tofauti. Dieudonné. Dieudonné na Kabumbu. Amekwenda kucheza na Simo. Mali imekwenda kwa 11 mgongoni ambaye ni Safari. Safari amecheza ndivyo sivyo, mputa mputa, mali imekwenda kunyang'anywa, mali tena umiliki wanao. Abe Trabe. Piga mali kule kutafuta 18 mgongoni ambaye ni Amani, lakini kuna ukuta uenda kufanya ndivyo sivyo. Monga amekwenda kupunguza kasi ya Kabumbu, lakini hakuna mawasiliano. Imepigwa buto buto. Silvestre rudisha mali kule kwa 18 mgongoni. Amani. Kuna nini kule amekwenda kufanya kitu ambacho ni tofauti sana. Ya kwanza kabisa wanaomiliki AB3 ABEILLE katika mchezo wa leo ni kona mbili zimepigwa, lakini hiyo imekuwa ndivyo sivyo, amekwenda kupiga nje. Kwa kama faida imekuwa ndivyo sivyo, tarajia kupiga vizuri Silvestre, lakini matokeo na mguu wake ni tofauti sana na kile ambacho amefikiria. Kipenga kinakwenda kupulizwa. S2 Sport wana mali kwa vizuri kabisa, amewahi mpira ule, ajaribu kutafuta Andre, lakini mali imekuwa ndivyo sivyo. Abaye mali kwa mikononi mwa Amani. Amani amewahi tena Kabumbu. Amani amecheza na Byamungu. Byamungu na Amani amecheleka tu, Amani amesukuma mali kule, lakini kuna ukuta Simo hakuweza kuruhusu. Ni kitu ambacho hataki kabisa. Ni dakika 6 za mchezo zimekwenda kukatika, ambao ni mechi ya derby SD Sports na AB3 ABEILLE. Ndivyo sivyo kule, tuangalie matokeo yanakuwaje. Kwenda kunyang'anya mali lakini umekwenda nje kwenda kubabatiza, imewekwa kona ile, kona ya pili ya mchezo kwa faida ya AB3 ABEILLE ni kona ya tatu ya mchezo mzima, huku SD Sport wakiwa na kona moja ambao wamepata na ni kona ya pili kwa upande wa AB3 ABEILLE. Tuangalie mashabiki wanaweza kuinuka, kipenga inapulizwa kwenda tafuta, lakini umekwenda nje. Kona zote za Abeille hazina matokeo yoyote wala hazina madhara. Kama ufundi wa kupiga kona haupo, Lazima makocha waangalie hilo swala waweze kuandaa vizuri wapiga kona wa mchezo huo. Mali imekwenda vizuri kabisa, amekwenda kupiga kule Munga. Mali inakwenda kwa namba 21 mgongoni ambaye ni Andre. Ametenga vizuri Andre, lakini kuna mtu amekataa, kuna kukataa cross ile. Mali imekwenda kwa Silvestre. Kabumba nayo Silvestre. Sukuma mbali amekwenda kucheza na Byamungu, lakini umekwenda kunyakuliwa mpira. Mali wanao Byamungu na Kabumbu. Bado yuko vizuri katikati ya SD Sport kama ina mazao yote. Kabumbu inakwenda kutengwa kule, umekwenda nje. Kwenda nje ni kona ya tatu ya AB3 ABEILLE, kona ya nne ya mchezo mzima kwa upande wa AB3 ABEILLE. Wanakwenda kupata faida ya kona, lakini sidhani kama kuna wafundi wazuri wa kupiga kona kwa sababu hazina madhara yoyote katika upigaji wao wote mzima. Na angekwenda kubadili wachezaji au wapigaji wa kona, kwa sababu katika kona kwa wenzetu ni nusu penalty. Kinapuliza kipenga. Napiga kule tuangalie, lakini goalkeeper amewahi Martin. Sukuma mbele kule. Amewahi vizuri kabisa Safari, lakini umekuwa mrefu sana, umemzidi mbio kwenda nje. Zinakwenda kuhesabika. Ni kitu ambacho wameshindwa kuelewa. Mali ni ya SD Sport. Mpira wa kurusha wamefanya poteza dakika na huku zinahesabika. Ni kitu huenda makocha wa kuweza kutoa vizuri mafunzo katika kipindi cha mazoezi, kwa sababu mpira umekwenda kubadilika zama za 2026. World Cup umekwenda kubadilisha mambo mengi sana. Kila ambacho ulikuwa unatarajia tumekwenda kubadilisha mfumo. Hata hapa kwetu kambeni ya Nyarugusu katika shirikisho letu hapa tumekwenda kubadilisha mfumo wa mchezo kabisa. Huenda ukichelewa kurusha mpira huku refa anakwenda kuhesabu, usipokuwa makini umenyang'anywa. Ndio kitu ambacho kimekwenda kufanyika hapa katika mchezo huu. Mpira wa kurusha ulikuwa wa AB3 ABEILLE, lakini katika uzembe Claude amekwenda kufanya, amekwenda kupana mali AB3 ABEILLE. Mali imekwenda vizuri kabisa pale. Amani amepiga ndivyo sivyo, amekwenda kuzuilika kabisa huko na Safari. Safari kuna saba mgongoni ni ya Sokolo. Mali imekwenda vizuri. Silvestre kwenda kumsukuma, lakini hakuna mazambi, amesema kuna kucheza na ukubwa, ndivyo sivyo. Mali imesukuma mbele kule, ni mpira kabumbu Monga, offside. Offside. Bado 0-0 pande zote mbili. Benton kuna kuzuilika kule, amewahi, lakini hakuna mtu wa kuweza kushambulia vizuri upande wa SD Sports. Benton anakwenda kukubali, hakuruhusu Benton. Umekwenda muda ni kabumbu ya kurusha ile. Wamecheza mazamni. Kuna kurusha kabumbu faida ya SD Sports. Mali imerushwa. AB3 ABEILLE amekwenda kucheza na Dibo. Kuna ukuta pale Simo. Simo amekwenda kuzuia, amekwenda mje ni mali ya kurusha. Simo kabumbu irudi kwake. Simo amepiga katikati kule, lakini kuna mazambi anachezeka. Mchezo wa mazambi Benton Benton. Mchezo wa mazambi Soma hili mali ya AB3 ABEILLE. Benton nyuma ya kabumbu kupiga free kick. Kuna kuzuilika, lakini kama amefanya faida nusu kwenda kumrudilia, amekwenda kuzuia mtu ambaye kwa anatarajia ukosefu sana na kukosa utaalamu wa kuweza kuzuia. Katikati mwa SD Sports kunafanana kuwa vizuri kwa sababu hairuhusu sana mchezo kutoka nje. Claude yuko makini kabisa, ni beki ambaye yuko mahiri wa AB3 ABEILLE, beki wa muda wote. Chenga chenga nyingi kule. Mali imekwenda vizuri. Mpira umekwenda kusukuma kwa Amani.
Amani kwenda kutafuta vizuri kabisa Silvestre. Silvestre hatari kule katika lango la SD Sport, lakini amekwenda kuzuia mpira, umekuwa mrefu, amekosa makini na amedondoka chini, lakini bado hatari lipo. Amepiga ndivyo sivyo, mali imekwenda kuzorolika sana. Marte ni namba 16 goalkeeper wa SD Sports. Sukuma mbele kule, imekwenda vizuri, communication imekwenda vizuri, imekwenda kukutana na mchezaji ambaye ni Safari. Mali ya AB3 ABEILLE amekwenda kucheza Mazambi, amekwenda kumshika, ndo tafsiri nimesema hivyo, tafsiri za mshika kibendera wa engo ya pili kule, ambele mgongoni, beki mahiri, sukuma mbele kumtafuta Claude, ndivyo sivyo, mali bado anayo Silvestre. Silvestre ampewa kabumbu, iko vizuri na Bia Mungu amezulika, full stop, kura kusoka mali kwa vizuri kabisa. Andre amepiga kule, lakini kumekosa mawasiliano na Jedone, mawasiliano amekosa, lakini fikra zake zilikuwa vizuri, shida kuchomoka kwa upande ambao ni muda mwafaka kabisa. Betro best parts kuna kuzulika kule Monga barabara kule Askuru na Kabombo sukuma mbele kule tayari langoni mwa AB3 ABEILLE, nani ampe jaribu kutafuta mguu, lakini sidhani kama Claude atakwenda kuruhusu. Hatari kule, tuangalia kwa aje, lakini amepiga ndivyo sivyo, amekwenda nje, amekosa stamina. Huenda angetulia, angeangalia vyema, alikuwa mwenyewe tu, ingemsaidia sana kuweza kuleta matokeo ambao ni ya kitofauti, lakini ndivyo sivyo. Benton sukuma mali kule, amecheza mazambi, amemweka chini kiujanja, lakini isipokuwa maamuzi mzuri uweze ukaelewa kipi kimechezeka, mchezo gani umechezeka, sababu yupo chini kwa sasa. To Sports Motea Andre Benton amewahi cheza na Claude, sukuma mbele kule, lakini bado mali ipo, lakini kichwa kimewahi kutanguliza, amecheza mazambi, amepiga kabumba, lakini mkono umefanya kazi. Tafsiri za mwamuzi wakati ni Echa aliyocheza hiyo fall, mali imekwenda. Silvestre amecheza vizuri kabisa pale na Amani. Amani kuna ukuta tayari, Amani sijui amefanyaje Amani, bado kabumba nayo, lakini sidhani kama itamruhusu kwenda, ni mali ya kurusha. Echa amekwenda kuwa full stop. Ni furaha la mashabiki, kuna kufurahisha mashabiki wa SD Sports, kuna kutupa ile Claude, kuna mpaka bombo. Silvestre amechenga vizuri Silvestre, matokeo kule ni aje? Kuna kuzuilika. Ukosefu wa stamina kwa wachezaji katika mchezo wa leo ni kitu ambacho kinakosesha matumaini na kuwakosesha kabisa kile ambacho walitarajia kufanya. Ndivyo sivyo, mali imekwenda kupeleka disconnect. Gospels Nicolaus kwenda kucheza na disconnect, sukuma mbele kule mpira, ndivyo sivyo, ameutema nje. Dakika ya 15 ya mchezo huu, bado matokeo ni 0-0. Ameurushia ndani, kusema hivyo mwamuzi kwa mali imekwenda kunyakuliwa, imekwenda upande wa SD Sports, bado wamerudi kwao tena kwenda kutoa mafunzo, amerusha bado kuruhusiwa, mali imenyakuliwa tena kwenda kubabatiza kwenye mguu, mkono kwenda kupigwa kutoka kwa ambaye ni disconnect, namna kutoka lazima hapo kila ulichounganisha kiweze kutolewa. Andre, kuna Claude upande wake anamfuatilia Andre, bado anatafuta tafuta afanye nini, ameweza kufollow, ametuma kwa Askolo, mali imekwenda kule bila madhara yote, golikipa ameona tu kama shuti ya mtoto mdogo.
Sukuma mbele kule. Jaribu kutafuta disconnect. Lakini umekuwa mrefu sana. Kuna kuzuilika na Simon. Mali ni ya kurusha. Mali ya kurusha. Disconnect. Silvestre. Na ampe kule. Na namkabidhi mpira lakini umekuwa ndivyo sivyo. Hatari katika lango Andre. Andre na Kabumbu. Nani Andre acheza na nani? Anaangalia kule upande wa pili Andre. Tuangalia kwa matokeo lakini hatari katika lango. Diedo ameshindwa kumalizia vizuri. Silva kwa mrefu Claude lakini umepita vizuri. Monga. Monga hatari kule katika lango la AB3 ABEILLE lakini ndivyo sivyo, amekwenda kucheza ndivyo sivyo. Asokolo ni kitu ambacho kimekosa mawasiliano yana Safari. Kabumbu bado anayo Safari. Safari shukuru kupiga teka vizuri kabisa. Diedo nani ampe kile, kuna footback kule zile kama inaweza kuruhusu disconnect. Na maana na connect na disconnect, kila connection ambayo imekwenda kuwekwa bado SD Sports wana mpira. Mali imesukuma kule hatari katika lango la AB3 ABEILLE, golikipa amewahi kabisa Gosbad. Lakini bado mpira upo kwenye nitafute nani wa kucheza naye. Bado matokeo yamepigwa kifua kule. Safari sukuma mbele kule, lakini umekuwa mrefu sana mpira. Lakini na ni kitu ambacho mashabiki huenda ingepigwa 1-3-2 kwa mfumo wa ule angeleta matokeo mazuri kabisa, na huenda mashabiki wangekuwa wameshainuka vizuri. Gospad Niklaus amefanya kazi kubwa sana, ni goalkeeper wa AB3 ABEILLE, amewahi mapema, hakutaka janja janja. 0-0. Mali iko vizuri. Sumaili kwa chini ni Silva, mali amesukuma kule, amepeleka Dibu, amenyang'anywa mali Dibu, jaribu kutafuta Safari lakini ndivyo sivyo. Hatari kule katika lango, disconnect, cheza na nani? Golikipa amewahi kuvakiri kabisa, amewahi mpira ule. Uzembe wa mabeki unaweza kuleta madhara. Silva nani ampe kule, jaribu kumtafuta Bya Mungu lakini amewahi kuingia katika mpira ule. Mchezaji wa State Sports. Goal kick inaishi dakika ya 40 bado 0-0.
Hawa kocha wawili
Ni free kick kabisa ya faida ya SD Sports. Kipenga kinapulizwa. Tuangalie kuna mpira kichwa kuna disconnect. Bado madhara yapo. Wanamiliki mpira Kabumbu lakini matokeo yamekuwa ndivyo sivyo, ufundi mwingi lakini hakuna madhara. Silva jaribu kutafuta kule Jean Paul ambaye ni Jibu kinakwenda kuruhusu Simon amutema nje. Mariana bado Bya Mungu Tambala mawasiliano amekwenda ndivyo sivyo, amekwenda kuzulika Kabumbu sasa vizuri kwa nje, kuna kuweka full stop kabisa. Disconnect ni mali ya kurusha, kwenda kurusha Kabumbu Munga upo nje. Amekwenda kuongeza dakika 5 katika kipindi cha kwanza. Mali imesukumwa bado Kabumbu anayo Echa Benton ipo chini, Jaribu kutafuta, amekataa kupita mpira, jaribu kutisha, lakini ndivyo sivyo. Mchezo wa Mazambi ndio tafsiri ya mwamuzi wa kati, amesema hivyo. Lakini kwa upande wangu ni vile tu amekuwa ameshapoteza mpira ndo akakaa chini. Ningekuwa mwamuzi mimi nisingeweka foul. Nilivyoona amepoteza mpira ni janja janja za wachezaji, tunajua kwa kupoteza mpira amejifanya kwamba amechezewa mazambi na kile kitu kimekubali kwenda kuweka foul mwamuzi Claude Nakabombo. Ndivyo sivyo, hatari kule langoni, Abetrabe na Kabumbu chezewa free kick, ataka kuzuia lakini amekwenda kucheza ndivyo sivyo, amecheza na mchezaji kuliko kucheza na mpira, amekwenda kucheza na mchezaji na licha wangemwacha kungekuja madhara mengine ambayo ni tofauti. Kwa kutoa shauri mwamuzi wakati kwamba ni kabumbu, tuache kumbizana, sio Shaolin Soccer. Ni free kick ambayo iko sehemu nyeti sana kwa wale wapigaji wazuri wa free kick, kwa wale mafundo wa free kick.
Tuko na kibali. Tuna kibali.
Imekwenda kupengwa, imekwenda kuhesabiwa nyayo za kuweza kuweka sehemu ya ukuta, na waona wapo Silva ipo nyuma ya Kabumbu pamoja na Jean Paul Dibu, na yeye mwenyewe pia yupo nyuma ya Kabumbu. Ni watu wanne. Kadi imetolewa kule, amesema sana, amekwenda kupewa kadi ya njano mchezaji wa SD Sports. Kuna kusabiwa, ni free kick ambayo iko sehemu nyeti kabisa.
Mchezaji anakuwa refari. Kwa hiyo mchezaji ni refari.
Mali tuangalie inakuwaje pale, matokeo yatakuwa ipi? Ni sehemu nyeti kwa wapigaji wazuri kabisa wa free kick, kwa wale mafundi. Anakwenda kutoa maelekezo mwamuzi wa katikati, kutoa maelekezo namna gani, vipi unaweza kaweka ili kuweza kuzuia kabumbu. Ni sehemu nyeti, tuangalie matokeo yanakuwaje. Hatari hatari, lakini kumakini Marte ameuona se ameusevu sije kwa golikipa ambaye yuko makini, huenda mashabiki wa hapa wakikuwa ameshainuka la amewahi vizuri kabisa Marte 16 mgongoni, goalkeeper wa SD Sports. Kona kwenda kutengwa, kona shika kibendera upande wa pili, amekwenda kumwita mwamuzi wa kati. Angalia kama kuna maelekezo ipi. Kabumbu inaendelea, dakika ni 46. Sukuma mbele kule, tuangalia hatari, jaribu kutenga mpira, hakuna madhara yote, bado hatari kwao, lakini SD Sports waliwahi kufikia. Kipindi cha kwanza kimekwenda kutamatika ni 0-0. Tukutane katika kipindi cha pili 45 ambayo tutakuja kuwania. Tuangalie nani atakayeibuka mshindi.
Shabani TV.
La Salama, kipindi cha pili, kipindi cha nane atakaibuka mshindi katika mchezo wa leo, na ni kuambia tu matokeo ni 0-0 ambao yamekwenda kuonekana katika kipindi cha kwanza, na kuletea matangazo moja kwa moja nikiwa na Roni director wangu anaendelea vizuri, uweze kuona watu na uweze kutazama mchezo bila chenga, bila tatizo. Kuna kuanzishwa kipenga kinapulizwa na mwamuzi wakati kwa madai kwamba tuanze kipindi cha pili, tukawa nani atakaibuka mshindi katika mchezo huu wa leo. Hii ni Upendo Cup, SD Sport pamoja na AB3 ABEILLE. Hii ni dabi, ni mechi ya kihistoria, ni mechi kila mmoja analinda vizuri aweze kuvunja msimu, aweze kuibuka mshindi katika mechi hii na kuwania sehemu ambayo yuko vizuri kabisa. Mali bado anayo Bya Mungu na Kabumbu. Amepewa tena Bya Mungu. Ajaribu kupitisha lakini imekataa kupita. Umakini upo kabisa katika lango la SD Sports. Mali imesukuma kule kumtafuta 22 mgongoni, ndivyo sivyo, ni Andre 21. Mali imekwenda kwa Benton. Benton amecheza na Sumaili, imerudi tena kwa Benton. Silva amepokonywa mali, pokonywa mali na Monga, kitokana ndivyo sivyo, amekwenda kufanya sabu. AB3 ABEILLE ametoka nje, Claude ameingia 4 mgongoni, kuna kufanya sabu ya maana. Sukuma kule no kutuliza Bya Mungu, lakini upande wake kuna Shukuru. Zani kama Shukuru atakwenda kumruhusu Bya Mungu aweze kupita. Kuna nguvu amekwenda kufanya Bya Mungu kwa kufanya kinguvu tofauti na fikra na ni tofauti, ni nje ya mchezo kabisa. Mali amesukuma kule, amesukuma vizuri kabisa na kifua Jedo, lakini bado kabumbu ipo uwanjani. Pigwa kichwa, kichwa dhahabu, mmezuia ndivyo sivyo. Monga Kenya amekwenda kuchukua mali ile. Monga bado ana kabumbu, amekwenda kucheza na Askolo, shika vizuri kabisa. Kama imekwenda kutafuta Jedo. Jedo amewekwa chini, mali imekwenda kwa AB3 ABEILLE. Kadi ya njano ni mje kabisa kwa mbali, sio katika surface, ni nje kabisa ya surface ya goalkeeper. Anaitwa daktari aweze kwenda kutoa huduma kwa sababu wapo chini wachezaji wote wawili. Yupo nyuma ya kabumbu Shukuru, ni goal kick, ni free kick, ni free kick. Hiyo ni free kick ambayo inakwenda kutengwa, ni faida ya SD Sports. Shukuru po nyuma ya kabumbu. Tuangalie kwa matokeo. Kwa kupiga kule imekuwa mrefu, umekwenda nje. Pigaji wazuri kabisa wa free kick. Lakini tofauti ni pale wanapopiga kona, wanapiga tofauti na matarajio ya mashabiki. Kuna sababu pande wa AB3 ABEILLE amekwenda nje, kuna kuingia Ebuela, mali imekwenda ni faida ya AB3 ABEILLE, piga goal kick. Mali bado yuko uwanjani, Abe amewahi, ndivyo sivyo, amecheza kabumbu, anasema mwamuzi simama, hatari kule langoni, ndivyo sivyo. Kipenga kinapulizwa kwamba ni Mazambi amecheza mchezaji wa AB3 ABEILLE, ila kuna kibendera kinapanda upande wa pili kwamba ni kwa tayari offside, kwamba ni offside. Mali imekwenda kurudisha tena, amekwenda upande wa SD Sports.
Ni polisi huko juu, huko chini. Ambao wanakuwa wanakaribia na
Mali imesukuma mbele kule, anajaribu kumtafuta Bya Mungu, mpigwa kichwa, lakini kuna watatu wote wa SD Sports, lakini avika ndivyo sivyo, amekwenda Tofauti na matokeo amekwenda nje, ni mali ya kurusha. Japo nyuma ya Kabumbu kabisa Mtambala. Kuna kurusha amekwenda kuanza na mali bado ipo katikati. Jaribu kumtafuta Somana lakini fikra zimekwenda tofauti. Pigwa kichwa kule. Nashukuru. 8 18 mgongoni. Chuma mbele kule amekuwa mrefu. Alijaribu lakini amekosa amani. Mali ni ya kurusha faida ya AB3 ABEILLE. Amekwenda kuanzia Ibuela. Sukuma mbele kule, amesukuma mbele. Amepigwa kichwa kule na Benton. Ajaribu kuruka lakini kwenda kuzuia. Ameruka vizuri lakini yupo chini. Hatari kule katika lango la AB3 ABEILLE. Mali imekataa kutoka nje. Sukuma huko. Se. Kwa makini sana ishara. Kwenda kuzuia kuonyesha viwango kwamba ni mchezaji mzuri wa kabumbu. Bado mchezaji wa SD Sport yupo chini. Bado Shukuru. Ebuela na Kabumbu. Kwenda kurusha kujaribu kutafuta Mtambala. Lakini mpira umekuwa mrefu ameukosa. Mali bado nayo. Je. Amecheza vizuri je. Kuna kuzulika. Amecheza vizuri kabisa kule na Mtambala, lakini ameshindwa kuzuia. Mali bado anayo. Shukuru. Katikati mwa Abeille kama pamevujika hivi. Katika speed ameweza kumpush na kusababisha kukosa stamina ya kuweza kuzuia vizuri mpira. Mimi ni Sila Nyengros na kuletea matangazo moja kwa moja. Hii ni Shabani TV Online. Benton yupo nyuma ya Kabumbu ambaye nahodha wa timu ya AB3 ABEILLE. Ameutenga vizuri Kabumbu Benton. Amenua katikati huko. Lakini kuna ukuta wa Eriko ambao kuweza kuruhusu matokeo Echa. Amepiga mbele lakini bora kukutana na Sumaili toa mbele kule. Bado ni mshike mshike na Monga. Lakini ndivyo sivyo, matokeo yamekwenda tofauti. Jean Paul Bibu Ndibu kuna kupiga ndivyo sivyo, amekwenda kuna kusalisha. Bali imezulika. Andre langoni mwa Abeille. Full stop. Can disconnect. Ni kona. Kona. Nyuma ya Kabumbu Andre, mpigaji wa kona ambao ametengwa katika mchezo wa leo na SD Sport. Tuangalie Andre anapigaje matokeo. Ezonga au nini? Sielewi. Wanajua wenyewe wanaocheza. Dogo usipite tena. Nilikuwa mpigaji mzuri kabisa mimi wa kona kipindi changu nikicheza, lakini ndio hivyo jana kuja kulikumba.
Hakuna.
Gaspard Niklaus ajaribu kutafuta Bia Mungu lakini amemkosa. Ila mali tena wanayo AB3 ABEILLE. Amani amekosa Kabumbu, bado mali ipo uwanjani. Bibu Jean Paul, mali faida inapelekwa kwa SD Sport. Kwa Mazambi amekwenda kucheza, imekuwa ni foul. Ndivyo sivyo, Kabumbu ipo, umiliki ni kwao AB3 ABEILLE. Na waona ni wanne wote nyuma ya Kabumbu. Sijui kama wanachezaje. Hebu tuangalie labda tunaweza kuwa na madhara yoyote inaweza katokea katika upigaji ule wa free kick.
Dibu Jean Paul amejitenga kwa umbali. Nimemwona Shukuru amejitenga. Amepiga Dibu, lakini amekwenda kubabatiza ukuta ambao ukuta umeleta faida katika kukwepa.
Asali mbichi dawa.
Jean Paul mali imekwenda kwa Shukuru. Nyang'ana mali ile. Bebu Jean Paul amecheza na Bya Mungu. Mali imekwenda ndivyo sivyo. Benton zilikamata ruhusu Benton ametupa nje. Mali ya kurusha faida ya SD Sports.
Zulu.
Kwa kurusha amecheza na Jedon. Kabumbu anayo Andre. Sukuma kule. Nani wa kuwahi? Hatari katika lango lakini amekosa. Imepangwa kona. Uzembe kazini. Angecheza moja kwa moja huenda matokeo yangekuwa ndivyo sivyo. Mashabiki wa SD Sports wangekuwa wameshaanza kuinuka, lakini amefanya uzembe sana, ufundi mwingi, ameukosa mchezo na amepoteza mpira. Ni kona. Yupo vizuri kabisa Gosbad Nicholas, goalkeeper ambaye ni gizo jipya la AB3 ABEILLE. Ameanza kucheza na Amani. Kona mja ni mali ya kurusha faida ya SD Sports. Mali ya kurusha tena. Dakika ni 22 toka tuanze kipindi cha pili. Ni 70. Mpira umekwenda mali bado ni ya Bya Mungu. Bya Mungu anamiliki wa Kabumbu. Sukuma mali kule, nani wa kumiliki? Ndivyo sivyo, lakini yupo kule mne Mairi Mayele. Ameweza kuzuia kabisa. Tulizoea Mayele ni ambaye ni mshambuliaji, lakini kuna Mayele beki upande wa SD Sports. Benton. Sukuma mbele kule. Kuna ukuta kuta kuzuia Shukuru. Yupo chini mchezaji wa SD Sports ameweza kucheza mazambi. Mali wanayo SD Sports. Wanamiliki vizuri kabisa. Mazambi kwenda kuchezeka. Kwenda kumkanyaga, lakini sema tu ndio hivyo wachezaji niseme hawakokagi au vipi? Kwa sababu kitu ambacho kimeonekana na mwenyewe ni shuhuda wa tukio amelifanya kweli, lakini mkwenda kukataa. Sababu Farika amekwenda kuingia. Pigwa kichwa kule. Bado mali wanayo Diedo. Diedo. Fall. Kwa kucheza ni faida ya SD Sports.
Hata kulaumu, hata kulaumu, hata kulaumu. Twende, twende.
Kuna kutenga mpira nyuma ya Kabombo namba 4 ambaye ni Mayele. Ametema kule mbele Mayele. Amepiga vizuri, huenda kunaweza kuwa na madhara. Amecheza pa bare Jedo. Simon ametema vizuri, Simon amekwenda kutisha Jedo. Lakini sidhani kama kuna tutaweza kukuta mpira ule kwenda nje. Jedo cheza na Simon kwa Jedo tena. Sukuma mbele kule katikati. Kwenda kuchonganisha nyaya, lakini kwa kuna madhara yote imekwenda kutokea.
Zina kifua. Shukuru. Simama Shukuru.